Mimi na msimamo.
Uendelea.
Ni sawa kupiga goti kwa msichana wakati una mpropose, kwako imekaa vipi? Utamaduni huo unao au hauna? Kido, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike ndio unapigwa goti au kutokupigiwa goti.
Ka trend ya.
Hebu tuanze na wewe.
Sasa mimi hapo unauliza si na wanaume, swali ni kwa wanaume.
Sawa kwa mwanaume kukupigia goti wakati anakupropose?
If he wants to, yeah. If he wants to.
Kama hataki.
But okay, there's this trend, naona a lot of wanawake, wasichana wanapiga magoti wakiwa na, yani yeye ndo anapiga magoti akiwa na anapokea ile pete. Mimi I won't do that. Personally, sita kneel popote. Ila pia mwanaume akipiga goti au asipopiga, it's okay.
It's okay.
Yeah, why hata kutaka tuvalishane juu ya mti. Tupande juu ya mti, tukavalishane hiyo pete. Tuwe klabu katikati hapo tunacheza, unataka kunivalisha pete muda huo, tupande juu ya meza nivalishe, it's okay. But sitamani iwe kama sheria kwamba ni lazima mtu akupigie magoti wakati wa kukuvalisha pete, au ni lazima mimi nipige magoti wakati mtu ananivalisha pete. No. So for me it has to be an agreement ya kwetu sisi and how we feel at the moment. Yeah, inawezekana hata niko nimelala au hata nimeingia washroom, umejisikia muda huo ndo unajisikia kumvalisha pete, nivalishe. It's well and good.
Popote, popote kame.
It's well and good. It's us. It's about us. Sio maswala ya dunia and the trends and whatever is going on. So that's for me. Yeah.
Bro,
Mimi akipiga yeye kuninanilio fresh, lakini mimi si kupigii goti for real.
Okay.
Yaani no matter what, nikupigie goti ni kupropose itabadilisha nini?
No matter what.
Kwa sababu maana ni ile ile kwangu, kupropose ni kule kule, hata nikisimama, hata nikiwa nimelala kakuvalisha pete, the same issue.
sema nyie culture yenu some propose. Yenyewe hamnayo mambo.
Yale masuala ya kuvalishana pete na nini kidini si hatuna.
Yenyewe hamna. Nyie si moja kwa moja ikiwezekana kama mkeka ukitandikwa si fresh.
Sisi hapa mashahidi ni nini safi. Lakini ikitokea labda I have to propose you, sina haja ya kukupigia goti.
Basi. Ikitokeaje kwako haitokei.
Mimi naweza kukupropose.
Kumpropose sio kukupropose.
Ndio. Sio wewe.
Sasa vipi?
Naweza kumpropose. Mimi naweza, okay, naweza, lakini siwezi kukupigia goti. Yaani kwa nini nikupigie goti? Itabadilisha nini? Sikupigii goti, kama hutaki nikuvalishe pete kimya kimya hivi hivi bila kupiga goti, unyama fresh chimba. Ila mimi sikupigii goti.
Okay.
Huyo ni mimi. T-Bwoy.
Mimi I'll keep up the culture.
Good.
Me, I think kupiga goti, it's respect and it's sweet and it's nice. It's being humble to your lady. It's showing kwamba I'm a man, but for you I'll take one knee down. Unajua kama watu wanaweza kapiga goti kwa ajili ya Black Lives Matter uwanjani, wachezaji wa mpira wenye mpunga wa kutosha huko, kwa nini isiwe mimi tu kwa yule nimpendaye? Umeona, kwa yule ambaye ndo nataka sasa maisha yetu sasa yawe ya pamoja, kwa sababu if you can't kneel for that special lady ambao unataka maisha yako yawe ndo ya milele na yeye, ina maana hata huko mbeleni kuna vitu huwezi kufanya.
Yeah.
Unaweza kuwa unaingiwa uoga kwa sababu like siwezi kumwambia mke wangu sina hela, tatuonaniaje. Lakini I think ile kupiga goti gives you the power ya kuonyesha kwamba sometimes I can be down and I expect you as a girlfriend, as a wife, to stand up and say, you know what, I got him no matter what. So mimi I'll kneel, I'll take that knee, I'll bend. Yani sitamani hivyo vya mambo ya sijui nini. Nataka ni yani nipige goti, yani ageuke akute mwamba ame kneel down.
Upige wewe. Mwana
Why are you kneeling down?
afu kaka.
Stand up. Unajua eh? Yeah, it's good. It makes you feel kwamba I respect you, you know. Ni sawa sana kumfungulia mwanamke mlango wa gari, you know.
Mlango. Yeah. Respect.
Ni sawa sana kumvutia kiti mkienda dina akae. Yeah, you know.
Ni sawa
Ni mtu wa mapenzi sana.
ni sawa sana kumsaidia kupunguza baadhi ya uzito na nguo muda mnataka kuenjoy.
Sasa hayo ni mambo nini?
Modo, umeamua kumaliza show hivi?
Sasa sina niliu.
Unaanza kuongelea mambo yako ya wewe na mwenzio mliopelekana na nini.
Respect. Respect kama unaweza kumfungulia gari, mlango wa gari kama unaweza.
Director anasema muda umeisha.